Shekhe, kuna siri kubwa humu kwa mashekhe. Unaweza kukuta wanakaa kama hapa au tunakaa kama hapa kwenye viriri, ukasema hakuna walii, kumbe shekhe ana mademu huko nje. Na ukipata habari zake basi unaweza ukakamata kidole mpaka ukakikata kwa kushangaa, fulani fulani. She mtihani. Kuna pahala nilipewa kesi, kuna ustadhi asomesha maeneo kafukuzwa, keshavunja nyumba za watu hapo, yani hakuna asiyejua hapo, yani hapo hapo. Ile usemi wa Kiswahili wanasema yani anakula hapo hapo anya hapo hapo, maana angalau wale hapo akanyie kwengine, basi ala hapo hapo anya hapo hapo. Hiyo kesi nimeipewa. Lakini si hiyo tu, na nyinginezo maustadhi kama hao wengine weshafika kutegwa kwamba ngojea leo waje tumchapue. Shekhe, huu ni mtihani mkubwa. Wewe mtu uliyebeba Qur'ani, umebeba maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, umebeba taaluma za Kiislamu, ukaonekane shekhe unafanya zinaa, we na Balaamu hakuna tofauti, na unaweza ukasababisha harakati hiyo isiende mbele kwa sababu ya mtu mmoja tu kuingia kwenye mambo ya wanawake. Na maustadhi na mashekhe, narudia tena, hili jambo bwana ni gumu kwetu baadhi yetu. Kuna watu unakuta ni maimamu lakini shekhe wana nyumba za pembeni. Huu ni mtihani mkubwa. Huwezi aya zako, elimu yako ikakutukuza ukatukuka, huwezi kupata huo utukufu. Ndio ile nasema lau shi'ina, tungetaka la rafa'nahu biha, tungemnyanyua kwa aya hizo. Lakini akhlada ila ardhi, mtu kakaa anaona yataka mambo ya duniani, starehe, afataba hawa, ukafuata matamanio. Shekhe, utawamaliza wangapi? Maana tabia ya zinaa kama hutosheki ndio unakuwa kama yule mbwa talhath, wewe ukivunini wahema wahema tu. Ukiingia kwenye zinaa shekhe, ni zinaa tu, kwa sababu wanawake wengi na wazuri wengi. Leo utamuona usema hichi chuma hichi, utaanza kumdharau mke wako nyumba, sema kumbe kule ule mimi kule naye tu kule hana maana, huyu ndio bomba. Unakwenda wafanye zina, kesho kutwa mkuta mwingine bomba kuliko yeye. Wangapi utakwenda nao? Kujivunjia heshima bure na kujivunjia akhera yako, kuivunja na dunia yako pia. Watu hujiona wajificha, lakini hujifichi Allah kuona. Na kawaida kuna usemi wa Kiswahili, huo usemi ni usemi ambao unakwenda na kweli. Wanasema mwizi siku zake 40. Kuna mmoja anaambia zimezidishwa sura fika 80. Kwa hiyo utakwenda 40, zimekwenda 70, ikifika 80 shekhe, iko siku shekhe utadhalilika. Shekhe ni mtihani. Kuna mwanafunzi mmoja wa kike ananambia, ustadhi, huu mtaa wetu huu si mshaujua huu? Anaambia ustadhi, nikupe siri, hakuna mashehe. Mmoja sana wanaambia tena, walinitaja kwa majina sasa, labda fulani na fulani. Nikawauliza, wewe unausema ehe, au wengine wesha kwenda kuzoza kwa shoga yangu fulani na shoga fulani na shoga fulani na shoga fulani. Simshanielewa? Nimetumia kuzoza eh? Napunguza kasi ya maneno. Shehe anakwenda manake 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 mpaka mtu kwani wewe vipi? Lakini ukiwakuta kwenye misikiti, pengine yawezekana imamu, pengine yawezekana muazini, pengine yawezekana maamuma, lakini Ni ustadhi ambao jamii inawaangalia vizuri, kumbe ndani wana mambo yao. Iko siku yatafedheheka. Hatupendi hivyo, kwa sababu akifedheheka ustadhi, kwa kweli inakuwa Uislamu na maustadhi wote wameingia mavini. Ndiyo shida inapokuwa jamani, msitutie mavi sote. Kuna watu watafuta sababu tu wawatie mavi nani? Waislamu. Kuna siku moja nilikuja nikajiwa mimi nikaambiwa maneno, mimi mwenyewe nikashangaa. Naambiwa bwana ustazi unkamatiwa wewe na umebaka mtoto wa watu. Naambiwa mie nibaka mtoto wa watu mie? Kuna ustazi limezushwa, kuna ustazi mmoja tu Khalfani. Kumbe kuna ustazi mmoja Khalfani kweli, lakini kuna Khalfani mwingine huko bondeni bondeni huko. Lakini watu wana hasira na Khalfani Nasoro, basi wakasema hapa hapa huyu huyu tumrushie. Ustadhi ukifanya mambo kama haya, tena hakuna ustadhi yoyote aaminikae, wote wanakuwa inakuwa ndio maustadhi. Kwa hiyo Uislamu wote waurejesha nyuma. Jamani, chonde tafadhalini katika haili. Harakati haiwezi kwenda na mambo ya zinaa. Shekhe, ni hatari, ni hatari, ni hatari. Yani zinaa inabomoa, si harakati tu yoyote, hata biashara. Shekhe, ukitaka uione biashara yako, ingize kwenye uzinifu uone kama hukukuta shelfu tupu, alafu utakuja kusema utafuta dua, umerogwa, sijui kuna chuma ulete, chuma ulete mwenyewe.